Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Zake. Ama kweli siku zote kilimia kikizama kwa jua mwisho wake huibukia kwenye mvua inayozuka. Fred Gordon Kiluswa, kipaji chake kiliendelea kukua siku hadi siku kupitia kampuni ya Five Effects pamoja na Focus Production, ambapo Fred amecheza kwa mafanikio makubwa series maarufu ya Slay Queen akiwa amecheza kama Derek. Pia alikuwa kama director msaidizi kupitia series hiyo pamoja na series iliyoendelea kumpa jina ya Rebecca. Zote hizi zilikuwa chini ya Five Effects pamoja na Focus Production. Wakati namalizia hadithi yangu, Fred Gordon Kiluswa kabla ya mauti kumkuta alifanikiwa kufanya project za kimkakati za taifa. Moja katika project hiyo alifanikiwa kufanya filamu moja iliyoitwa Tunu ya Taifa chini ya director Ignasi Mkindi, ambapo kazi hiyo ilifanyika katika mikoa mingi Tanzania ikiwemo Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Ngorongoro pamoja na mikoa mingine kadha wa kadha. Tunu ya Taifa pamoja na kazi nyingine alizozifanya kabla ya umauti kumkuta ilikuwa ni sinema za kimkakati ambazo zilisimamiwa na bodi ya filamu nchini Tanzania. Hivyo nichukue nafasi hii kuendelea kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki na wote mlioguswa na msiba huu kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia niendelee kuwapa pole ndugu zetu Azam TV kupitia channel ya sinema zetu, kwani marehemu alikuwa akifanya kazi katika tamthilia nyingi nilizozitaja hapo nyuma ambazo asilimia nyingi ziliruka kupitia Azam TV channel ya sinema zetu. Lakini kwa nafasi ya kipekee niendelee kumpa pole Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia janga la ndugu zetu waliopata adha ya kudondokewa na ghorofa Kariakoo, na baadhi katika hao wamepoteza maisha. Hivyo kupitia hadhara hii, sisi kama taifa tunaungana nao kwa pamoja kuombea ndugu zetu hao wote waliotangulia mahala pema peponi, na wale majeruhi Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia wepesi ili turudi kulitengeneza taifa kwa pamoja. Lakini jana tuliondokewa pia na mwanamuziki mkongwe nchini Tanzania, mzee wetu Mzee King Kiki, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kumwaga tena mpendwa wetu mwingine Fred Gordon Kiluswa. Pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti uliyoisikia kwenye msiba wa Tesa leo hii unaisikia kwenye msiba wa Fred Gordon Kiluswa. Jina langu anaitwa Nteze. Kwa heri.
Siwezi bila ya Mwenyezi, sitelezi, mambo yatakuwa freshi.
Asante. Sauti yenye mtetemo mithili ya radi, anaitwa Nteze. Asante sana kwa documentary hiyo ambayo umeweza kuidadafua vizuri. Lakini kwa nini kapo? Nteze. Asante sana. Wapendwa, bila kupoteza muda sasa, tutakwenda kusikia salamu za vikundi, alafu kuna salamu za mtu mmoja mmoja kulingana na idara ama sehemu ambayo anashiriki pamoja kwenye msiba huu, na yeye anakwenda kuwakilisha hiyo tasnia. Sasa kwa namna kipekee Mahasa na Waza atakwenda kunijoin hapa, lakini kwa ndio yeye ambaye anatuleta, lakini pia ndiye yeye ambaye anatutoa. Safari ya mpendo wetu Freddy imefikia ukingoni hapa duniani, na Mwenyezi Mungu amefanya kazi yake, amechukua kilicho chake. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Sasa naomba nimlete mtumishi wa Mungu Neema ili atufungulie rasmi kwa maombi na ratiba nyingine zikapate kuendelea. Karibu dada Neema.
Mtazamaji wa Mbengo TV bwana, tumepata nafasi ya kukutana na kaka yetu Steve. Pole sana na msiba kaka.
Mimi wakuu safi kabisa hali. Naendeleaje?
Kaka Steve hichi kimemkuta, lakini anashindwa kuongea kwa sababu ya majonzi ambayo alikuwa nayo.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Kaka Steve, pole sana.
Ya yote.
Unamfahamu vipi Freddy? Story kidogo ya wewe na Freddy labda.
Nikiyasema hapa sitamaliza.
Okay. Kaka pale kidogo tuzungumze japo kwa dakika 5.
Tuyaache kwa kuwa tunampokea Mheshimiwa Waziri, mimi nitazungumza baadaye.
Yes.
Lakini alikuwa mtu wako na nakumbuka kama mlishawahi kufanya kazi.
Nataka niseme, nikisema hapa niacheni tumpokee Mheshimiwa Waziri.
Basi sawa, tumsubiri Mheshimiwa Waziri, lakini kaka yetu kipenzi Steve amesema atalizungumza, na Mheshimiwa Waziri ndio huyu sasa hivi anaingia hapa katika viwanja vya Leaders Club. Huyu hapa Mheshimiwa Waziri, jamani, mtazamaji wa Mbengo TV.
Pindi tu atakapoungana nasi mgeni rasmi, moja kwa moja tutakwenda kwenye ratiba yetu ambayo inafuata. Tutakwenda kupata documentary fupi inayomhusu mpendwa wetu Freddy. Tukiangalia kwa umri wa miaka yake 32 aliyoishi hapo duniani, kile ambacho amekifanya kwenye tasnia. Kwa wale wengine ambapo tulikuwa hatumfahamu kwa uzuri, tutakwenda kupata kumfahamu nafasi yake, ukubwa wake kwenye sanaa. Basi mgeni rasmi anaungana nasi
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the
Pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent.
Hamisi Mwinjuma Mwana FA, wapendwa viongozi na wadau wa sanaa, familia ya mpendwa wetu, wazazi wake, wasanii wenzangu, wapendwa waombolezaji, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Bila kupoteza muda, tutakwenda kupata documentary fupi ambayo kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu haitakuwa in a visual way, yani hatuwezi kuiona, bali tutasikia tu sauti, tuone safari, harakati ambazo mpendwa wetu Freddy ameweza kuzipitia.